Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, Kiguru na njia mpaka kumtafuta anapoishi Laxy, msanii nguli kabisa kwenye tasnia ya kiwanda cha maigizo ucheshi the comedy, ambaye tumemfuata kuja kuzungumza mambo yote ambayo wewe ulikuwa unataka kufahamu, lakini leo tumekuja kuzungumza yale mambo yetu ya boli. Tumekuja kuzungumza kuhusu klabu yake anayoipenda zaidi kumoyo, sio klabu nyingine, ni klabu ya Simba Mnyama Lunyas, ambao tayari tunapozungumza wameshakata tiketi kuingia hatua ya nusu fainali kombe la Mapinduzi Cup. Wenzao klabu ya Yanga wanasema haya ndo mashindano ya Simba. Atakwenda kunijibia kweli haya ndo mashindano yao, wametoa macho kweli kweli, wakati Yanga nafikiria robo finali, nusu finali Champions League, inaonekana kama Simba huku ndo ametoa macho. Kudhihirisha hilo, Ahmed Ally kapanda mpaka boti na akiwa na suti ya ubingwa. Bwana Laxy.
Sio, ngoja kwanza. Sio suti moja. Yaani yule ameenda na begi la suti, na unavyoniona mimi leo saa 11 nitatoka hapa na boti ya jioni nampelekea tena suti zake nyingine, yani na begi lingine namchukua nampelekea kule tajiri.
Kwa hiyo ni tajiri pia ndani yake.
Ahmed semaji. Sasa unakuwa Simba usi unaona kwa hii iPhone inaonekana huko ni 15 Pro Max. Sio kama ni masiala, ni mzigo huu hapa 15.
Pro.
Shabiki pekee ambaye anamiliki 15 Pro Max. Sio bahati mbaya uweze kuiokota barabarani. Na hii sio simu ya kukaa mfukoni, inakaa kama hivi.
Nice so. Wacha wewe.
Sasa kwa mfano mimi tu msemaji wa Simba Burudani na 15 Pro Max. Lile semaji la CAF na FIFA itakuwaje?
Itakuwaje?
Anabadilisha vyuti. Yaani zile anazopiga Ahmed sio suti, ni vyuti.
Beauty.
Yaani ukizivaa kabisa unaziona kabisa zimetulia. Sio kama suti mtu anavaa suti kama ya ulisi au unasema kina misomiso ndo akipiga kitu kinakaa.
Wacha wewe.
Semaji hiyo.
Majirani ni sehemu ya intro yake kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatupia vipande vyake ambavyo vimekuwa vikinogesha na kuonesha umahiri wake. Tanzania tuna bahati sana ya kuwa na talent nyingi sana kwenye eneo la alilopo Laxy. Bwana Laxy, kilichonifanya nikifuata kutafuta haraka haraka, niliingia kwenye ukurasa wako wa Instagram wakati klabu ya Yanga ameshapigwa goli 3-1 na APR ya Rwanda.
Ndio. Una akili wewe?
Na
Yaani una akili utafika mbali. Wewe una kitu. Wewe ni mali.
wacha tuende kutafuta kodi ya watoto. Kwa hiyo nikaona umeposti kipande ambacho upo kwenye fukwe fulani hivi, alafu ni usiku wa kiza kinene, alafu kudhihirisha hilo upo na mwanao mmoja
Ndio. Anaitwa Bibi Chala.
Bibi Chala, mwanao kabisa.
Mwanangu kabisa. Mtu mbadi sana.
Pale mlikuwa mnapeana majukumu kwamba bwana, hakikisha kwamba Ally Kamwe akipita umkamate, hakikisha kwamba afadhali.
Ile ilikuwa ni operation maalum ambayo tulikuwa tumeiandaa na ni endelevu. Kwa sababu sasa hivi ambayo utakayoiona sasa tutaenda tena kuzuia. Yaani sio tu wale, sio tu kuwazuia Yanga, tutazuia mpaka yale maji yasiende kule, kwa sababu unajua mambo mjini kuna mambo mengi, sije kuwa anavusha vusha. Unasema viuchawi ya vinani havipiti kwenye maji. Kwa hiyo tutakachokifanya kuanzia leo ni kuzuia yale maji, tuhakikishe kwamba hayaendi Zanzibar. Sababu unajua bwana mjini hapa kuna mambo mengi. Wamerudi Utopolo walivyorudi tulikuwa tunazuia zuia Ally Kamwe, tukakamata kipala cha Gamondi, lakini ndio hivyo. Jana tukawa tunazuia kina Hashimu Ibwe bwana. Ile alifanya brrrr, ile kikwetu ile, kama umesoma chekechea au shule ya vidudu utakuwa unanielewa sana yale mambo aliyofanya. Kakimbia mpaka interview. Kwa hiyo mimi nikwambie hii michuano ambayo wanasema wao kwamba hii ni midogo kwetu, ndugu yangu.
Niambie.
Yaani kwamba bwana mtu kama sio vibaya kusema kwamba mtu kama hajabahatika kupata kitu lazima awe na maneno mengi. Kwanza kibaya, sijui nini, sijui maneno ya mkosaji tu. Sisi kwanza hatujataka lile kombe. Yaani kiufupi wasione kwamba kama tuko serious nalo sana. Sisi tuko tunataka Yanga. Yaani hata leo akisema kwamba sisi tuachie Yanga lile kombe ili tucheze nao, family lahi neema maula. Waje, tuko tayari.
Why?
Waje. Yaani sisi hatuna shida sijui kwamba sijui mapinduzi. Hatujapambana sisi, hatujaenda kule kupambana kwa ajili ya lile kombe. Sisi tuko tunataka wale.
Kwani wale wamefanya nini mpaka mwatake wale?
Sio kutufanya kitu. Unajua kuna namna mtu akikaa kwenye engo yako anasema huyu nikimkitia kwenye kona namfumua mpaka anafurahia show.
Hamjafanya kitu.
Ndio tutataka kuwafanya wale. Kwa sababu sisi hatuna ugeni nao wale. Yaani wale sisi hatuna ugeni nao. Ila kuwabomoa wale sisi tunajisikia raha tu. Yaani unajua kuna muda kubomoa, unajua mimi hata kuna muda napigaga simu afu naiweka pembeni na nasikia raha tu kwamba dakika ziende. Sio, unanielewa?
Wewe huyo.
Kwa hiyo sisi kuwabomoa uto, yani kuna karaha fulani hivi ambako tunakapata. Tena kama nani ile bodi ya ligi ya kule ya lile kombe yale kamati ya mashindano ile kama inatusikia, sisi tuko tayari Simba lile kombe tuwape Yanga.
Kamati mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwani kombe mnalo?
Sasa anachukua nani tena? Yaani wewe unavyoona lile kombe nani anachukua?
APR si yupo pale?
Wale Yanga wa mikoani kesho tunabomoa 5.
Yaani Yanga mkoani ni kina nani hao?
Sisi unafikiri sisi kuna vitu tunakosa, ni vitu vingine vingine hivyo, lakini vya kimungu Mungu kwamba labda kufa sijui kufanyaje riziki, lakini kwenye masuala ya mpira Simba ndio nyumbani kwake. FIFA najua.
Kwa hiyo kuna Yanga mkoani Singida.
Kesho anabomoka 5 Big Star Yanga ya mkoani 5 o'clock.
Singida. Ah, hicho ndio mtaka kumfanyia mtani eh?
Baba Kasal kakaa pale, kule tunaweka Karabaka.
Mhm. Mhm.
Yaani huku tunaweka boda boda, kule tunatia boxer. Yaani huku tunaweka Karabaka, kule tunaweka Miquissone.
Mhm.
Hapa katikati tunamwambia wewe Onana usitokee pembeni, sasa hivi unatoka kutoka katikati. Baleke simama. Yaani Baleke kazi yako kusimama hapo. Wewe Baleke ukichoka ngoja utamwambia Fili mtabadilisha. Huku nyuma jipangeni mtajua wenyewe. Kanza Ayubu, Kanza sijui Alisalim.
Mhm.
Nyinyi wenyewe endeleeni huko. Alafu huku unaweza kumchukua Inonga unamwambia ah, lakini Inonga huyu wewe endelea kupumzika huko kwenye AFCON.
Kwa AFCON.
Hapa nyuma hapa tunamchukua wewe yule Kennedy Juma umemwona? Kennedy Juma sasa mpira anaocheza yule yani anaweza akabeba hadi malori manne. Yaani likaja lori moja huku likalori moja huku afu akatanoa katikati pale.
Aga.
Hapiti mtu.
Mhm.
Yaani ile Simba sasa hivi si unaweza kaikuta peponi, unajua TV tunavichomea sema sema labda Simba peponi ipo.
Mhm.
Hivi vitu ni vya kuviangalia.
Mhm.
Wewe bali yule mtoto jana mpaka miwa inalia kule Morogoro.
Simba hii peponi ipo. Kwa nini mimi leo?
Chasambi, Chasambi.
Achicha Zambi, ana Zambi yule.
Chasambi, Chasambi. Bwana huyo. Yaani mimi jana kwa sababu mimi nilikuwa natoka Tanga jana.
Mhm.
Jana mimi nikasema hapa Morogoro mbona watu wamejaa, kuna tatizo gani? Kumbe bwana watu Chasambi.
Unatoka Tanga kupita Morogoro.
Nimetoka Tanga. Hela ipo.
Mhm.
Sasa unafikiri unajua kama hela una ndo unajua shortcut. Hela kama una.
Ah, kama ile unayo.
Yaani hata ukiona mtu anajua kupika ujue njaa kali. Wewe huwezi kumwambia mua apike sijui tambi sijui nini. Tajiri muda huo anao. Sasa mimi hela ninayo eti wewe unataka mimi nitoke Bagamoyo eti nianze kupita huko sijui kibarabara cha Kawe hicho.
Ukazunguka.
Lazima wewe lipo.
Wewe lipo.
Unazungumzia Simba timu kubwa, tajiri nampigia simu moja tu. Lax nasema naambia ndio tufanye muamala, tajiri anasema umeshaingia.
Acha wewe.
Yaani mimi kabla sija umesikia hiyo? Nikuonyeshe
Bwana mtazamaji, bwana fungu kutoka kwa tajiri namba 1 vijana barani Afrika Mohamed Dewji.
mzigo upo. Wewe huyo ni vijana achana nalo.
Ah!
Wewe sema tu tajiri namba moja. Rais wetu sisi ni rais wa heshima. Tajiri Mo. Sio rais kadalali. Wao wana rais mwenyekiti.
Mhm.
Wana rais wa timu.
Mhm.
Wana rais mfanyakazi wa GSM.
Mhm.
Wana rais wa vilabu Afrika.
Mhm.
Yaani rais ana kazi nyingi kaa nyenyele. Ukija kumwangalia yule rais na mimi hatuna tofauti kwa sababu mimi fundi simu, mimi boda boda, mimi mchekeshaji. Yaani hadi sasa hivi ukiniambia haya profession yako nini, naanza kupiga mahesabu nitaje nini hapa ambacho yatakubali. Ndio yule ni mpambanaji tu kama wewe. Wewe hapo sasa hivi ukiniambia umesomea kitu kingine sasa hizi presenter.
Mhm.
Unapiga. Sasa unatofautiana na gani? Bado yeye ni scout. Yaani akikaa kaka hapa kaka hapa kaka ana makolokolo mengi.
Yaani engineer siku zote za kwake hizo.
Rais ni mmoja tu, ukisema tajiri mmoja anakuambia Rebecca Lux unasemaje?
Mhm.
Naambia tajiri mzigo, anasema tarehe mbona imeshafika mzigo, mimi nishasaini kachukue. Muone mhasibu.
Mhm. Mhm.
Nikutaje jina lake?
Netie.
Achana naye atakuumiza kichwa.
Ah, achana naye, atakuumiza kichwa.
Kwa hiyo yani tajiri lazima awe na vitu vingi, tajiri hana mambo mengi. Mimi nilikuwa nampigia tajiri bwana kwenye kasimu kwenye sasa simu nini kitu cha kukosa ndugu yangu.
Nyingine tena. Mtihani huu.
Nilikuwa nampigia humu sasa nikasema mimi namdhalilisha.
Mm.
Natakiwa niko na 15 Pro Max. Huwezi kuingia na tajiri Mo umekaa namna hii. Eti unampigia tajiri Mo unapiga kwenye kisimu cha ajabu ajabu. Kwenye macho matatu. Yaani hata nikikutana naye naambia tajiri habari yako bwana. Anasema Laxy safi sana.
Jina langu wafanya kazi.
Hivi tajiri eti unakaa naye una kinywele jachana tena kisimu chenyewe ndio hicho hakijulikani kile cha kampuni gani. Unakaa naye simu pale kiita ntentu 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 ntentu. Tajiri anasema yeye huyu ni kijana wangu. Sio unaelewa.
Simu inahitaji.
Ntentu ntentu. Hatari. Kwa hiyo sisi kombe
Haki ya Mungu. Kwa hiyo ulikuwa unaniambia kwamba miwa Morogoro imelia.
Chasambi. Wakati napita pale Morogoro ilikuwa balaa. Yaani yule Chasambi, yule Chasambi, Chasambi. Mimi kusema kweli namuomba tu Benchika basi mpange.
Kwa nini?
Yaani Chasambi, Babakal
Mm. Mm.
wale aache tu, sisi tutakuwa tunashangilia. Asa wapange kwa sababu tutakuja kununio. Wewe mtu wewe Baba Kasali katangazwa watu wamekula tatu. Sasa wangecheza naye wangekula hata 20. Kwa sababu sasa hivi tunachokifanya sisi msimu huu Benchika yule.
Mm.
Yule kwanza kocha acheke. Yule kocha ana kanuti baba moja mama moja akitumbo tofauti.
Mm.
Wewe yule marufuku kucheka. Sio nafikiri yule Benchika akikuangalia tu anasema hawa ndo Yanga, anasema 10.
Mm. Mm.
Basi hapo ndugu yangu 10. Hana masiala kabisa. Sasa ndio una Chasambi yuko pale mbele.
Mm.
Miquissone umemweka hapo.
Mhm.
Yule Onana ndo siku hizi kachanganyikiwa kabisa, yani mpaka juzi walikuwa na kikao juzi naambia bwana alipunguza.
Apunguze.
Apunguze yani yeye Onana kaje Onana.
Eto'o alisema mali ile.
Yule Chasambi umemwona?
Mm. Nani Chasambi mmeambiwa nani mali?
Chasambi?
Nani kasema mali?
Wewe unamjua bosi wa Vodacom yule mwenye Vodacom mwenyewe. Ndo kamshauri Mo kamwambia kuna mtoto anaitwa Chasambi.
Mali.
Anaitwa nani yule mwenye anayemiliki Vodacom Tanzania?
Eh. Eh. Eh.
Akasema tajiri mchukue huyu.
Tajiri kasema nitalifikiria.
Mali.
Tajiri akanipigia mimi simu akaniambia Laxy, kuna mtu anaitwa Chasambi. Nikamwambia huyo mimi namfuata mwenyewe Bagamoyo. Manungu kule wanakulima viazi. Chwa kipindi natoka huko nani huko Bagamoyo. Nikapita Manungu kule. Sasa wakati kabla sijafanya kazi alonituma tajiri ndo nasikia Chasambi, Chasambi mpaka miwa.
Inalia. Inalia kwamba Chasambi ni mali sana. Nimeambiwa kwamba bwana Sadio Mane alishiriki kwa kiwango kikubwa sana kwa ujio wa kina Sakho na Abubakar.
Wewe unasema ujia kina Sadio Mane nani? Sisi tumemshusha mtu pale ambaye Ronaldo alikuwa na Ronaldo anasema Simba hongereni sana.
Cristiano Ronaldo ameshiriki kwenye usajili wa midfield mpya.
Wewe huyu nani baba nani huyu?
Baba Sarr.
Ronaldo mwenyewe anasema Simba amepata mtu. Hii ni mali. Cristiano Ronaldo, unajua kipochogo nikwambia alivyosema? Ukipochogo unakijua?
Vizuri sana. El Capitano da Vasco da Gama.
Wewe una akili utafika mbali, wewe ni mali. Wewe ni wa kukuangalia sana.
Weka kireno, weka kireno. Weka tuondoke.
Wewe ni mali. Nitakutumia kwenye message namba yako ninayo. Nikwambie ukweli. Ronaldo kashiriki kwenye usajili wa Baba Kasa.
Akisema
Unajua kuna kitu kwenye mafanikio lazima utengeneze network.
okay, mtandao.
Ehe, na hata kama unaamua kushindana, let's say mimi nina ugomvi na wewe.
Ndio.
Yaani mimi nishindane na wewe lakini nisikuangalie wewe kwenye mashindano yetu. Natakiwa niangalie aliyetupita mimi na wewe.
Okay.
Ili mimi ni muige yule kuja kukupita wewe.
Okay.
Sio eti kwamba umepika kuku mimi nikanunue kidali tushindane, hatutatoboa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi tunaiangalia Barcelona. Yaani nikikwambia hivyo huwezi kunibishia kwa sababu mimi sasa hivi ndo hao ndo watu ambao nawaanza kwa sababu kwenye michuano ya klabu nini kombe lile la mapinduzi gani bwana, mapinduzi si dunia.
Mapinduzi. Klabu bingwa barani Afrika.
Huyu kamleta nani hapa bosi wako nani?
Klabu bingwa ya vilabu duniani.
Klabu bingwa vilabu dunia.
Bosi wangu kule pale nyuma wana Kisingo.
Yaani sasa klabu bingwa ndio kitu ambacho tukizeni sasa hivi tunaanza Man U.
Ndio mnakufikiria kwenda huko nyinyi.
Nasema kwa uwezo wanaocheza Man U, kwa Simba atoboi.
Kwa kombe la dunia la vilabu ndio mnataka mwende nyinyi.
Arsenal ile unaiona. Yaani hapa sasa hivi namfikiria yule Guardiola tutatoboa Man City kwa mfano kama tumepewa Man City.
Kwa nyinyi mfikiri tena.
Mo katuma tena hela. Yaani leo mimi napokea hela tunapoga noti.
Leo Jumanne.
Nimemwambia nina interview. Hata hiyo nitamtag.
Na ni kweli. Ni muhimu sana.
Anaona.
Lazima umtagi mkubwa.
Wewe mimi nina vitu vingi, yani mimi kwanza kwenye familia yetu mimi ndo wa kwanza nimefika form 4.
Hongera sana mwanangu, umetoboa.
Hapo sijatoboa, ngoja nitakwambia nilikotoboa. Cha pili, mimi ndo mchekeshaji pekee dunia nilifolewa na tajiri namba 6 peke yake.
Barani Afrika.
Yule mwamba, kile kidume, yule mwanamume kafollow watu 47 na Laxy yumo. Basi mimi nikifikiria hivyo najionaga kama mimi tena ndugu yake Balesa. Yaani mimi kama mo.